Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Uhali gani mwana Zaro Media, karibu kwa mara nyingine tena, na leo kikangoni yupo Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Leo tutakuwa tukiangazia utajiri wake. Tunafahamu ana majumba na makampuni, lakini leo tunaangazia upande mmoja tu wa magari anayotembelea hapa mjini.
Unasema wewe ni mtoto wa mjini alafu hauna crown.
Naona tajiri ameanza kwa kutufokea, anauliza unajiita mtoto mjini haumiliki hata crown. Haya bwana, twende tukamtizame tajiri Chota Chama. Kwanza kabisa nataka nikuambie jambo moja na kueleza maisha ya watu maarufu kama hawa wakina Chama na wengine. Lengo kubwa ni kukuonesha kwamba na wao walikuwa masikini tu kama sisi, na wazazi wao waliwaaminisha kupitia mlango wa elimu kwamba akisoma awe rubani, awe daktari, awe mtu fulani ataisaidia familia, lakini waliweza kuona mlango wa pili kupitia vipaji vyao, na sasa ni miongoni mwa matajiri ama watu wenye fedha na mijengo mingi sana, na washawatimizia vitu vingi sana wazazi wao. Hilo ndo lengo la kukuandalia video hili, kuweza kukuinspire, kukutia motisha wewe kijana, ili uone kabisa inawezekana. Bwana, kwa kuanza kabisa nataka nikwambie Clatous Chota Chama ana magari ya kutembelea matano na Crown mbili. Hiyo nyeupe ndio umetoka kuiona hapo. Mara nyingi huwa hatuioni mara kwa mara, lakini mara nyingi huwa napenda kujivinjari na hii Crown nyeusi ambayo mara nyingi ndio huwa tunamuona nayo kwenye mazoezi na kwenye viunga mbalimbali hapa Dar es Salaam akiweza kutembea nayo. Crown ni gari pendwa kwa vijana wengi kutokana na gari hizo kukimbia sana, lakini pia kula mafuta kwa sababu ni luxury cars. Hivyo ukiwa nayo Crown unaonekana ni kijana ambaye una uwezo wa kumudu Crown, ulaji wake wa mafuta, hivyo inakupa heshima hapa mtaani. Sasa Clatous Chota Chama yeye anazo mbili, lakini pia ukipita kwenye peji za kuagiza magari mitandaoni unaweza ukaona Crown nyeusi na nyeupe kabisa bila doa lolote, huwa zina bei mbaya sana na bei zake kila kukicha zinazidi kupaa. Takriban Crown moja ni zaidi ya milioni 18, 17, hivyo unaweza ukaona kwa Crown mbili Chama ametumia kiasi gani. Lakini Chama pia anamiliki huyu mnyama Hilux Rovo. Miondoko yake ni mithili kama Hilux Vigo fulani hivi ama Fortuner new model. Hii gari mpaka kuweza kufika hapa Tanzania ni zaidi ya milioni 68, lakini mwamba wa Lusaka akasema hiyo ni pesa ndogo sana, anaimiliki na moja kwa moja akaipeleka nchini kwao Zambia. Akiwa maeneo ya Zambia unamkuta ndani ya hii chuma Hilux Rover ambayo ina mithili ya Hilux Vigo, ndani yake ina Fortuner fulani hivi ambayo ni gari nzuri sana. Hiyo ndio Chama ambayo anatamba nayo akiwa huko. Na hii gari ni wanaomiliki wengi ni wafanyabiashara kwa sababu inauzwa bei mbaya, na ukipita kwenye baadhi ya mitandaoni ya kuweza kuiagiza hii gari unaweza ukaona bei yake ni zaidi ya milioni 39, kuiagiza kodi na ushuru inafika zaidi ya milioni 60 na. Lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama hajaishia tu peke yake kwenye kumiliki Hilux Rover yenye bei mbaya. Chama akazidi kutia fora na kutuonesha ubabe wa fedha. Huko Zambia mwamba wa Lusaka anamiliki Range Rover. Nadhani Range Rover ni magari pendwa sana kwa wadada hapa Tanzania na watu wengi wenye fedha, lakini mwamba wa Lusaka anatuonesha msulu wa fedha kwamba hilo gari yeye anamiliki siku nyingi, yuko nalo huko Zambia na anatamba nalo mitaa mbalimbali. Lakini pia ukiachilia mbali Range Rover ambayo anatamba nayo huko Zambia, ikumbuke kwamba Zambia ndiko huko alikompoteza mke wake, hivyo akapata mahusiano mapya. Hakuchelewa baada ya kupata mahusiano mapya akachukua gari ya Mercedes Benz zaidi ya milioni 48 kwa kodi za huko Zambia. Kwa hapa Tanzania ni mpunga mwingi zaidi. Akaweza kumzawadia bibie kwamba karibu kwenye mahusiano na mimi. Hivyo huyo ndio baby mama wake ambaye anamlelea watoto wake walioachwa na marehemu mke wake. Kwa hiyo mke wake amemnunulia Mercedes Benz, gari ya bei mbaya zaidi. Mtoto wa kike anasukuma kutoka katika mfuko wa Clatous Chota Chama. Na naendelea kukusisitizia kwamba Haya magari ni ya bei mbaya. Ukiona paka mtu anatembelea gari 5 kwa pamoja, ujue kabisa mfukoni yuko vizuri. Hivyo ukianza kupiga mahesabu kwa jumla ya thamani hizo gari zote alizokutajia ni zaidi ya milioni 300. Huyu mwamba Lusaka ameziweka barabarani, anatembelea. Sasa leo nilijikita tu kueleza utajiri wake upande wa magari. Video inayofuata nitakueleza majumba na miradi mbalimbali mwamba Lusaka anayoimiliki, ili wewe kijana uweze kuona kabisa kuna leo kupata, kuna kesho kuweza kuwekeza, lakini kuna kesho kutwa ambako nguvu zimeisha, tunaweza tutakiwa kula matunda vile vitu tulivyovipata tukiwa vijana, tuna nguvu zaidi. Bwana, mimi kwa leo sina la ziada, ni kuombe kitu kimoja, kwamba kama Chama ametokea familia za kimasikini kama sisi, amepambana na ameweza kufanikiwa, kwa nini sisi tushindwe? Hivyo na imani hata wewe unayesikiliza hapa umetokea familia kimasikini, una uwezo wa kupambana ukanunua magari unayoyataka, ukajikwamua kutoka kwenye ule umasikini wa zamani. Pale nyumbani mnakula dagaa na vichwa vyake, unamuona kabisa wazazi wanahangaika kuwasomesha. Una uwezo kununua magari na wewe ukaandika majina unayoyataka kama unavyoona Chama alivyoandika Triple C, na wewe unaweza ukanunua gari na kuandika majina yako ama la baba yako, chochote kile unaweza. Hivyo naamini video hii inaweza ikawa imekupa somo moja ama jingine. Hebu niandikie hapo chini somo gani umelipata kupitia hii video, niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kuweza kubonyeza alama ya like, alama ya dole gumba hapo chini mara moja, ili kuonesha kwamba tuko pamoja. Bwana, mimi sina la ziada, niweze kukuaga kwamba that's all about. Bye bye and I'm done.
Jamani, jamani, mambo vipi? Twende tukashangilie Simba. Simba nguvu moja, tukutane uwanjani jamani.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.